Yao, mambo vipi? Asante sana kuendelea kutupa shavu la kuendelea kusubscribe katika channel yetu, lakini pia asante sana kwa kuendelea kucomment, kwa kutoa mawazo, ushauri, na hakika huwa tunaufanyia kazi sana sana. Na leo tumekutana na jamaa ambaye anatoka katika soko la filamu Tanzania, yani Bongo Movie, ambaye alifanya vizuri sana kwenye lile Jumba la Dhahabu, tamthilia ambayo ilifanya vizuri mwaka 2008 katika TV. Na Kojack alikuwa ni moja ya waigizaji ambao pia walipendwa na kufanya vizuri sana. Tulipiga story kuhusiana na soko zima la filamu, kwa nini siku hizi linaonekana kama limeshuka, lakini pia tamthilia zimekuwa chache sana kwenye TV. Na alichodai ni kuwa mamiss Tanzania ambao wameingia kwenye hili soko la filamu ndio wanaharibu hii tasnia ya filamu na kuonekana kwamba imeshuka. Na amesema kuwa sababu kubwa ambayo inaonekana ishuke ni kwamba hawa mamisi hawana vipaji, lakini ule urembo na uzuri wao ndio uliwapa ticket ya kuingia katika soko hili la filamu. Na Kojack amezungumzia mamisi hao ni jinsi gani walivyoharibu soko la Bongo Movie.
Hiyo yani wameharibu kabisa kiukweli. Umeshaona? Hakuna chochote ambacho wanachokifanya. Ni kwamba tu kwa uzuri wao wamechukuliwa, wamewekwa pale kwamba fanya hivi, lakini hamna kitu chochote wanachokifanya mpaka sasa hivi. Sana sana ni maskendo tu, huyu ana bwana, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Hamna kitu chochote wanachokifanya. Hata kama akihojiwa na kitu na media yote bana, ni kazi gani ambayo umeifanya wewe au umeitunga wewe? Kama atasema.
Kwa mfano Wema Sepetu unamzungumziaje, Aunty Ezekiel pamoja na, kwa sababu hao pia ni mamisi.
Yaani mimi nazungumzia wote kwa ujumla, yani wameharibu wote, wale ndo wanaharibu na soko hili linayumba kwa sababu wana mambo mengi sana kama unga ngano. Yaani wana mambo mengi, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Yaani hamna chochote. Lakini ukichukua wasanii wale wa zamani wakina Mona Lisa, chukua kina Winter, kina Mamtei, wakina Joani, Mzungumzie Kemi yule, wasanii wakiwa kweli wakifanya kazi, wanafanya kazi kweli, wakina Keti, umeona? Lakini wenyewe mambo mengi, mara yeye bwana huyu, mara kesho huyu, mara yani mambo yani ovyo ovyo tu ambayo hayana hata msingi.
Labda mmewahi kupanga labda kukaa chini na kuzungumza labda na madirector au na wadau wenu kwa ujumla wote kwamba mwatenge wasanii kama hao kina Wema, kina Nse, kwa sababu ndio wanawachafulia bwana.
Unajua kuwatenga inakuwa ni ngumu kwa sababu soko la movie ni soko huria, niseme kitu kama hicho. Mimi naongelea hivyo, kuna mwingine atamhitaji kuna nini hivyo. Umeshanielewa kwa jinsi alivyo.
Kwa hiyo mtu kama Wema hawezi kufiti kwenye movie yako yoyote.
Nitaangalia kwanza na vigezo ambavyo vinahitajika. Mimi movie yangu yani kwamba mtu yani story ndo inambeba. Story ndo inambeba.
Labda kwa sini gani ambao unafikiria labda unaweza kumpa Wema kwenye movie yako?
Yeah. Siwezi nikajua kwa sasa hivi mpaka labda nitakapoangalia hizo script ambazo nimeshaandika, ambazo movie nimeshaandika kwamba nimweke sehemu gani.
Hamna ile unaangalia namna fulani bana, huyu sini fulani huyu jamaa anachezaga vizuri kwa sababu najua
Unajua nini? Wema kama Wema sio msanii mbaya, msanii mzuri sana. Umeshanielewa? Na wakina wote wasanii wazuri tu. Ila tu yale mambo yao, mara huyu leo hivi, leo skendo hili, mara skendo hii, sio mazuri maskendo kama hayo. Ndio maana unakuta sasa kwenye tasnia nzima sisi tunaonekana wote magorila. Hakuna kitu tunachokifanya.
manyani ya.
Maeni manyani, inaonekana manyani Inaonekana manyani kwa sababu mtu nyie tu wahuni tu, hamna kitu mnachokifanya siku hizi hivi na hivi tu mmekalia kufanya hivyo. Yaani hata kama kuna mtu ambaye unamwambia bana na kazi hivi hivi nahitaji vifaa hivi hivi nifanye hivi. Yaani awekeze kwenye tasnia. Atakwambia huko hamna kitu, mnafanya vitu vya ajabu ajabu. Maana nimesikia fulani kafanya hivi, mara fulani kafanya hivi. Kwa sababu samaki mmoja akioza wote wameoza, au sio bwana? Ndio hivyo.
Kwa asilimia ngapi hawa watu wameweza kuiharibu tasnia ya filamu?
Tuseme wameharibu. Wameharibu kweli. Inabidi tujipange, siwezi kusema asilimia ngapi, ila tu tasnia imeharibika tu kwa ujumla. Na imeharibika kwa ujumla.
Una lipi sasa la kuambia wadau wa filamu kwa ujumla?
Mi wadau nawaambia hivi, wasivunjike moyo, sisi tupo na kazi nzuri zitakuja nzuri tu. Yaani kazi nzuri zitakuja, wasubiri.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana, mimi nashukuru. Na kazi ninazotaka kuzileta mimi sasa hivi ni balaa. Yaani hatari.